Je, jeshi la Israel lina nguvu ya kupigana na maadui wengi kwa wakati mmoja? Orodha ya pande zinazopigana na Israel ni ndefu. Hamas huko Gaza, Hezbollah huko Lebanon, Wahouthi huko Yemen, Waislamu wa Shia huko Iraq, Syria na Iran. Katika wiki moja iliyopita, jeshi la ulinzi la Israel IDF ilianzisha shambulizi la ardhini dhidi ya Lebanon, huku yakishambulia kwa mabomu maeneo mbalimbali nchini Yemen na kuendelea na mashambulizi yake ambayo tayari yameendelea huko Gaza. Iran, mshirika na muungaji mkono wa kundi lenye silaha la Hamas, Hezbollah, Houthis na makundi mengine ya Shia, walipiza kisasi kwa makombora yaliyolenga mji wa Israel, Yerusalem na Tel Aviv. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikuwa amesema kwamba jibu mwafaka lilitolewa, Iran italipa gharama kubwa, ilionya. Na tarehe 7 Oktoba 23, shambulio la kushtukiza la kundi la wapiganaji la Hamas kwenye maeneo ya Israel liliua karibu watu 1200. Akijibu, waziri mkuu wa Israel Netanyahu alianzisha mashambulizi akisisitiza lengo lake ni kuandaa utaratibu mpya katika Mashariki ya Kati. Matokeo yake, zaidi ya watu 41,000 walikufa huko Gaza, na nchini Lebanon idadi tayari imezidi watu 2,000, maafisa wamesema mpaka hivi sasa. Na haya yote hivi sasa ni matukio hatari zaidi katika historia hivi karibuni ya Mashariki ya Kati. Lakini swali linalojitokeza kutokana na migogoro hii ni jinsi gani inawezekana kwa Israel kuwa katika vita dhidi ya mashirika mengi kwa wakati mmoja? Je, Israel ina nguvu za kijeshi za kufanya hivyo? Na mashambulizi ya hivi punde yanaonyesha jinsi huduma za kijasusi za Israel na vikosi vya kijeshi zilivyo na uwezo, lakini pia zina kikomo. Kwa kuwa mashirika mengi yanapigana, itakuwa ngumu zaidi kwa Israel kuchukua hatua za kupambana. Shaun Sheikh, mtaalamu wa ulinzi wa makombora na wanachama wa kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa. Naam, kufikia hapo ndio mwisho wa habari za kimataifa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa studioni kwetu. Nami unaweza kunipata katika mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na kwingineko. Lakini nikumbushe awali yote, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification za habari zetu mbalimbali kutoka hapa Wananchi TV. Nikutakie siku njema, bye bye.